Jerome, nipo kwenye amri hapa.
Hapa Facebook wamechanganya kweli kweli. Mtoto mbona anaonekana?
Jerome, nipo kwenye amri hapa. Nipo kwenye amri hapa.
Hello, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Salama salama, kwema. Ah, naitwa Hamisi hapa, Hamisi, unanikumbuka?
Hamisi gani?
Acha mbavu wako bwana, tulisoma wote. Hujanikumbuka?
Ah, hebu nikumbushe vizuri maana nishakusahau.
Sawa, achana nayo, achana nayo. Sasa sikia kwambia, uko wapi siku hizi?
Nipo da.
Unaendelea kufanya kazi zako zile zile au?
Eh.
Ah, sasa sikiliza mwanangu, niko na mchongo mmoja makini sana hapa. Ili dili nataka tupige hela. Sawa eh? Kuna wamama niko nao hapa. Hawa mama wana kikundi, wako kama 10 hivi, sawa eh? Wanataka chakula cha kuku. Sasa kuna chakula cha kuku kinapatikana hapo kwa daa hapo. Kuna sehemu moja panaitwa Magomeni. Unafahamu Magomeni?
Eh, nakufahamu.
Ehe, sasa ukienda pale Magomeni, nataka unisaidie. Nataka unisaidie uende pale Magomeni. Kuna mzee mmoja yuko pale anauza chakula cha kuku kwa bei nafuu kabisa. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Hawa mama wanataka chakula cha kuku na gunia moja wao wanatoa 100,000 kwenye kila gunia. Na huyu mzee mimi tunamfahamu tu kwa muda mrefu. Sasa huyu mzee bwana anapatikana pale maeneo ya Migomeni pale Magomeni pale. Ukienda pale yule mzee anataka tuuzie gunia moja kwa 70,000. Kwa hiyo 30,000 ni faida. 30,000 ni faida. Sasa mimi niko nao, sitaki mimi kwa wanione kama niko nao, ni kama nazunguka. Nataka unisaidie tupige hiyo kazi yote. Unaonaje?
Sawa, ngoja nimshike.
Sawa, iko vizuri eh? Sawa sawa. Sasa nakupatia namba ya mzee huyo, anaitwa mzee Mwaikambo. Huyu mzee noma sana. Yaani anaweza kutufanyia, yaani tutatoboa hivi tutajiona. Tutakuwa matajiri hivi hivi tutajiona. Yaani hivi hivi tutajiona Dubai hapa, USA hapa. Nimekutumia namba yake hapo.
Jerome, nipo kwenye amri hapa.
Shambulia namba ya mpango. Mpigie sasa hivi.
Niko kwenye amri hapa.
Sasa bwana wewe. Anapiga.
Ana mambo nayoyapata mimi hapa.
Hello.
Samahani, wewe ni mzee Mwaikambo?
Bila shaka Mwaikambo hapa.
Sawa, nimepatiwa namba yako na mtu mmoja hivi.
Kanini haka?
Ananiambia wewe unajihusisha na uuzaji wa chakula cha kuku.
Kanini haka?
Kwa hiyo kuna watu wanahitaji gunia kama 100 hivi.
Ah, mnapata, yaani mkiwahi mnapata. Ni kuwahi kwenu tu, maana na chakula kimebaki kidogo sana. Zimebaki kama gunia 120. Kwa hiyo kama mkiwahi hizo gunia 100 mnapata vizuri sana. Ni kuwahi kwenu tu.
Sawa basi, ngoja nimpe taarifa alafu nijue tunafanyaje.
Sawa sawa, haina shida.
Sawa.
Haya. Yaani huyu lazima ni achukuchukura cheche. Anaboda. Dada.
Nimeongea naye huyu mzee.
Unasemaje?
Amesema mzigo upo, ila sasa hataki tuchelewe.
Sasa mzee naye bwana, mimi sasa kutoka hapa Bagamoyo mpaka kufika hapo naweza nikachukua kama si muda gani. Sasa sikiza kwambie. Hebu muulize mzee, anaweza katokea booking gunia 100, nataka gunia 100, atokee booking chap chap. Hebu mpigie simu ongea naye. Bana mama tunapanda gari hapo.
Jerome,
Sawa, ngoja niongee naye.
Haya, changamka dada, sawa eh?
nipo kwenye amri hapa.
Haya.
Niko kwenye amri hapa.
Hili jiji bwana. Yaani kuja ramani ni dogo ila ukiliingia sasa. Ubarizi. Anabonda tena. Anampigia babu. Sawa. Hello.
Hello baba.
Ndio.
Sasa tunafanyaje kuhusu booking? Kwa sababu tunahitaji huo mzigo leo jioni.
Sikilizeni. Mimi nafanya biashara. Sifanyi biashara ya booking. Nafanya biashara ya kuuza vyakula vya kuku. Kwa hiyo hizo booking zenu ni bora mkabook kwenye mabasi kwenye maneno. Kwa chini kwa kwenu bwana. Mimi nauza hivyo nilivyowaambia. Kwa hiyo kuwahi kwenu ndio kuwahi kwenu kupata mzigo. Mimi siwezi nikawawekea mzigo hapa, akija mteja mimi nauza. Otherwise labda mtupe mnipoze wanasema. Mweke angalau kaela kidogo hapa.
Sawa. Kwa hiyo ni kama kiasi gani labda?
Tumeni 500,000, mkituma 500,000 mimi nawekea mzigo.
Basi sawa, ngoja niongee naye alafu nitakurudia dakika moja.
Ngoja azungumze naye.
Wameisha Kanini haka?
Anazungumza naye, anazungumza naye, anazungumza naye. 1, 2, 3.
Kanini haka?
Kwa mara ya kwanza.
Sasa Mzee nimeongea naye na anasema tumpe kwanza 300,000, yeye anauza afanye booking. Kwa sasa tunafanyaje hapa?
Ah, mzee naye mbona kwa tamaa sasa hizi tena 500,000 nini yote hiyo? Ah, sasa sikiza dadangu, mimi simu yangu hapa ina 2% na hapa nishapanda gari na kuja huku jira kuchukua mzigo. Sasa sikiza kwambie. Mimi hapa kwenye simu yako hii, simu yako inadaiwa. Naomba nikuwekee 150,000 hapo. Fanya juu chini upate hata angalau 150,000, tumtumie angalau 300,000 huyo mzee bwana, tukimtumia 300,000 huwezi kukataa bwana. Sawa eh?
Sawa.
Tumtumie angalau 300,000 ili mambo mengine yaweze kuendelea. 500,000 mbali sana bwana. 500,000 ng'ombe, jaribu kufanya ng'ombe vyote vile. Mimi naona simu yangu za kana chaji sasa hivi hapa. Sasa naomba unisaidie na kutumia hii sasa hivi hapa 150,000, utafute 150,000 umtumie mzee, sawa eh?
Sawa tata.
Umuombe sana, mwambie tunaomba sana sana, mzigo utachukua leo leo. Kwa hiyo ukimtumia 300,000 sio mbaya, tushikie bwana, kwa sababu tunakumalizia pale. Sawa eh?
Sawa.
Wa mama nakupa siri. Wa mama washanipa nifasi. Tunapiga hela hadi tunatoboa tunajiona. Sawa.
Sawa.
Haya, fanye mamangu, pambana.
Mzee sijui atakubali. Ana hela iko nje nje.
Eh, hello.
Sasa baba, mimi niko na ombi. Naomba nikuingizie kwanza 300,000, then tutakapokuja kuchukua mzigo tutamalizia hiyo hela nyingine.
Uhakika 300,000. Hapo hamna biashara hapo. Sasa hivi biashara kijinga kama hiyo. Kama mwezi bwana mwendelee mambo yako mimi.
Tumie sasa hivi 300,000, naomba nikutumie sasa hivi 300,000. Then tutakapokuja kuchukua mzigo tunamalizia. Jioni baba, leo yani jioni by saa 10 11. Saa 11 tu tunafika hapo.
Saa ngapi?
Saa 11 tu.
Saa 11. Sawa. Na kutumia namba hapo uweke hiyo nini hiyo heshima.
Mzee naye tena sijui wabunge na njaa yote hii.
Let me see, let me know, let me listen. This J inaingia. Watu kutumia namba huko. Ya sauti inaonekana ni karibu hili. Inaonekana nagawa sana babu. Ili sasa yakupa muda wote. Kuna michawa amenang'ata hapa. Afa mbwa usio wanang'ata ni mchana, wanatoka wapi hapa? Fanya fanya. Hey. Nimetuma kweli 300,000. Yaani ili nalibubuna hili nalibubuna hili. 100,000 navunja kamati hapo hapo, siangalie mtu wala nini. Kama ni kreti za bia hata 90. 300,000. 300,000. Aisha. Eh, hello.
Nimeshakuingizia. Si umeiona eh?
Nimeiona. Yaani nilikuwa sijawahi kujua kwamba 300,000 ina masifuri matano. Umefanyaje fanyeje?
Ndio hivyo.
Asante sana. Sasa bwana, naomba mjitahidi jioni mje mchukue mzigo.
Basi sawa, shukrani.
Ibati. Tena tena. Sio bado 300,000 tutajitibu. Kaisha kupo.
Jerome. Nipo kwenye amri hapa. Nipo kwenye amri hapa.
Hapa nipigeje? Nikaue mende au nikapige jiwe mbwa? Fahamika huko.
Ngoja nimpigie kwanza tujue tunafanyaje.
Kanini haka? Kanini haka? Kanini haka?
Simu yake ilisema chaji nini? Takuwa habari zima ndio sema nibaki na asilimia 2. Nimpigie mzee.
Nani tena jamani? Sio tuna hela. Eh, hello.
Baba.
Acha mambo yako, sina mtoto hata mmoja mimi. Watoto zangu wote walifariki.
Baba, hebu kuwa serious basi. Si nimekutumia 300,000 sasa hivi nahitaji mzigo.
300,000 mimi naijua 300,000 nataka uniue. Tangu nizaliwe mimi sijawahi kushika 300,000 wala sijawahi kuiona 300,000. Acha mambo yako wewe.
Wewe mzee, hebu acha kujitoa kwa mzee.
Nimekutumia 300,000 sasa hivi, nahitaji mzigo hapo chakula cha kuku. Sasa hivi unaniambiaje sio babangu, sio kitu gani? Wewe baba unanichukuliaje kwa mfano?
Hivyo ungenipigia video call ungeona. Umri wa kuuza vyakula vya kuku. Acha mambo yako wewe. Mimi ni winga Kariakoo, acha ujinga huo.
Hamna baba, wewe sio winga bwana. Baba, mambo gani? Wewe sio winga bwana.
Umekosea namba bwana, acha mambo yako. Nani babako bwana wewe?
Maana nimetapeliwa. Simu. Alo baba.
Nani babako? Au unanitaka? Basi siku hizi wazee ndo tunataka vitoto. Sio vitoto vitataka nini? Acha mambo yako bwana. Kama umechukia utajua wewe. Kama umechukia utajua wewe. Mimi sipo, sikujui.
Pengo Makeke.